Wa marehemu. Kabla ya kutoa shukurani, niseme tu kusema kweli tumempoteza kiungo muhimu wa familia. Sisi wote wanafamilia ya mzee Aaron ambaye yeye pia ni marehemu, yeye alipofariki mwaka 2002 alikuwa amemkabidhi Engineer Patrick Aaron Lipilima Mfugale kuwa ndio mlezi, na bahati nzuri kwamba kuliandaliwa wosia ambao ulisema kwamba ni lazima mwe pamoja mshirikiane. Kwa hiyo tumempoteza kiungo muhimu sana, na kusema kweli tuseme tu kwamba kwa niaba ya familia tumepata pigo, manake kusema kweli hatukuwa tu tumepata taarifa dhahiri hata imetokea nini, kwa sababu mimi Jumapili ni iliyopita nilikuwa hapo kwake Temboni, nimekuwa na mazungumzo naye mpaka saa 7 usiku, lakini akaniambia kesho nina kikao kidogo kule Dodoma, kwa hiyo nitatoka na ndege ya mchana. Basi mimi naishi Bagamoyo, nikamwaga nikasema naenda. Alipokuwa kule, mtoto wake Aaron Mfugale alikuwa anaumwa pia, akamtakia hali. Basi unaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri baba. Basi asubuhi amepata chai pale nyumbani kwake Dodoma, akatoka kwenda kazini. Sasa kilichotokea kazini sisi hatujui. Mwisho wa siku nashukuru Wizara ya Ujenzi kupitia Edgar Msigala nikapigiwa simu. Sasa anasema mimi natoka Wizara ya Ujenzi. Kuna nini? Akasema bwana, unaweza kaja hapa TANROADS. Sasa kufanya nini? Kimetokea nini? Akasema njoo, uko wapi? Tukufuate na gari. Sasa naendelea kushangaa. Baadaye akaona hatuelewani. Kuna mwingine akapiga kwa simu, anaitwa Hija, akapiga simu. Naye nikamuuliza kulikoni huko, ama kuna tatizo kwa kaka? Yeye akanambia moja kwa moja injinia amefariki dunia. Nilikuwa barabarani Bagamoyo, nilitaka nigongwe na gari. Kusema kweli, manake sikuwa nimetegemea, kwa sababu jana yake mimi nimekuwa na dada yangu, tuko tumebaki kwa mama, tumebaki kuna dadangu yuko pale anaitwa Frida Mfugale, na yeye alikuwa hapo. Kwa hiyo yeye alikuwa na andiko fulani. Sasa anaonyesha andiko akasema, wewe Frida dada yetu yuko hapo, hii andiko mimi silielewi, peleka kwa kakako. Kwa hiyo huyu dadangu Frida Mfugale alikuwa aje Bagamoyo kwa ajili ya usaidizi wa hilo andiko ili liwe andiko makini. Basi ni maajabu tu yote, sijui kimetokea nini. Tumefika jana kweli, tumefika Dodoma, tunawashukuru, tushukuru serikali. Tumeenda kule, tumeenda hospitali, tumeona, tumefuatilia ile nyaraka. Anasema hatujui ugonjwa. Sasa kulikoni? Mgonjwa alikuja ameshafariki. Alikuwa wapi? Baadaye habari zinasemekana kwamba alikuwa kazini. Sasa hatukuelewa kabisa, tukaendelea kuchanganyikiwa.
Kusema kweli ilituuma kweli. Lakini hata hivyo, binadamu njia yake ni moja. Binadamu utakufa kwa namna gani, kwa njia gani, lazima umauti utaukuta, utakupata. Tuendelee kumwombea kaka yangu, kaka yetu, kwa niaba ya familia Patrick Aaron Mfugale, ili apate neema kwa Mungu, pengine apate ufufuko na baadaye aweze kufika mbinguni. Asanteni sana kwa utangulizi huo. Mheshimiwa Rais, marehemu huyu nitakuwa na shukurani, nitatembea moja baada ya nyingine. Tunapenda kutoa shukurani kwa wazazi wake Mzee Aaron Mfugale na Maria Mfugale, ambao kusema kweli walimlea kimaadili. Mimi nimekaa naye kitu chochote cha ovyo, na kama kumwambia ukweli basi mmeshatofautiana. Sasa hayo ni malezi ya wazazi, lazima tuwashukuru sana. Pili, tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyomwajiri kuanzia mwaka 1977, lakini kwa sababu alikuwa jeshini kwa maandalizi ya kwenda kazini, basi toka 76 amekuwa na hatua mbalimbali za utendaji wake hadi leo. Kwa hiyo kumfanya kuweza kutumikia serikali kwa awamu zote, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu hii ambayo namba 6 ambayo tunaendelea na Mheshimiwa Rais uliopo. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana. Tatu, tunashukuru Wizara ya Ujenzi iliyomfundisha kazi, kumjengea umakini, kumjengea umahiri aweze kuongoza taasisi na kamati mbalimbali rejea wasifu wake. Nne, serikali tunapenda pia kushukuru familia inaomba kushukuru wakala wa barabara TANROADS kwa kumwamini na kumheshimisha na kumfanya uwezo wako uonekane duniani, ndani na duniani kote. Tano, tunaishukuru Bodi ya Usajili wa Wahandisi kusema kweli kwa kutambua juhudi zake na umakini wake kwa kumpa tunzo ya kutukuka kwa maana na kumaanisha umahiri wa kazi yake.